Tulipata mfadhili wa kutusaidia kisima hapa. Kisima hiki mfadhili alituahidi kwamba atatusaidia tenki 4, lakini kwa awamu ya kwanza atatupa tenki 2, nyinginezo ni baadaye. Lakini vile vile kijiji chetu ni kikubwa, kwa tenki 2 haziwezi zikasaidia kwa sasa. Na kwa kweli wananchi wamefurahia hili, na mfadhili huyu hana kampuni isipokuwa wachimbaji wana kampuni, ila hawa wachimbaji wana usajili kupitia ZAWA, wanatambulika rasmi kupitia ZAWA. Kampuni yao wanaita Kitugu Company Limited. Kweli mdhamini, hii kazi ya mnara uchimbaji hii ni ya mdhamini, mpaka hizo tenki ni yake, ila tu tunahitaji umeme kufikia hapa. Umeme ni wa wana kijiji, kwa sababu hapa hayo lazima umeme ujitegemee. Tunahitaji yeyote ambaye ana uwezo atumalizie hizi tenki 2 tuweze kukamilisha hili zoezi la maji.
Mimi kwa jina naitwa Alsef Sleu, ni mzaliwa wa Kipange na ni mkulia wa Kipange. Haya, alhamdulillah, kwa bahati tulikuwa na changamoto ni nyingi, lakini kubwa zilizotuthakili ilikuwa ni maji na barabara. Kwa bahati mpaka hivi sasa maji twashukuru tushapata uelekeo, isipokuwa bado barabara hiyo twaomba serikali ituingilie kati tupate msaada wao.
Jina langu Musa Said Salum. Kero letu sisi bwana ni wizi wa ng'ombe, wanatushika sana jamaa, tokea usiku mpaka sasa hivi mchana, wakaribia kukunyang'anya mkononi sasa. Kwa hilo mheshimiwa, tutakuomba hili swala tushughulikie.
Na mimi niseme tu tunamshukuru sana huyu mfadhili ambaye amejitolea baada ya kuona changamoto ambayo watu wa shehia Kipange inawakabili. Kwa kweli kwanza tunampelekea shukurani zetu za dhati sisi wilaya pamoja na wananchi wenzangu wa shehia ya Kipange, lakini tumeona kwamba tuna changamoto ya barabara ile. Tayari barabara yetu imo kwenye mpango. Imani yangu katika zile barabara za ndani 275 nayo imo. Kwa hiyo tuendeleeni kuvuta subra. Lakini chengine pia tumeona kwamba leo hii wamekuja wapimaji, watu wa ardhi wamekuja kupima eneo ambalo litajengwa mnara wa lita milioni 1. Mnara huo utaweza kusambaza maji katika maeneo ya Makangale, lakini hata hivyo kwenye maeneo mengine kuna bomba ambazo zitalazwa. Imani yangu ndani ya muda mfupi tatizo la maji katika maeneo yetu litaweza kutatuka. Cha msingi tunaomba sana wananchi wenzangu tuendelee kuwa wastahimilivu kwa sababu mumestahimili, lakini hichi kipindi kifupi tu ambacho tunaelekea nacho tuweze kuzidisha subra, tukiona kwamba serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar iko pamoja na nyinyi. Cha msingi tu tuendelee kumwombea dua rais wetu mpendwa, ili yale maendeleo ambayo ameyakusudia basi yaweze kupatikana katika maeneo yetu. Mifugo pamoja na mazao, kwa sababu sisi ndo tunaokuwa tuna muhali mkubwa, kwa sababu wizi tunawafahamu, wizi tunamjua ni mtoto wa nani, ni mtoto wa nani, lakini pale ambapo tunamkamata yule mwizi tunashindwa kutoa mashirikiano. Tukishindwa kutoa mashirikiano, basi huu wizi utaendelea. Lakini mimi nasema tu wale wizi wote si tunawajua, kila maeneo tunamjua, huyu ni mwizi, huyu ni mvutaji bangi, au sivyo? Basi mi naomba nileteni majina ofisini. Ni kawaida yangu, kwa sababu mimi kila mwananchi ambaye yumo ndani ya wilaya ni mwananchi mwenzangu ambaye natakiwa kumsimamia. Sasa na wao tutawaita, na tayari tushaanza baadhi ya shehia kuwaita wale wizi wote, kwa sababu tukiwaita sisi tunawaaga. Wilaya inakuita, inakupa mafunzo, kwa sababu kama ni kijana, Mheshimiwa Rais, ziko pesa ambazo kazitenga kwa ajili ya kujishughulisha vijana, ikiwa ni mzee, ikiwa ni mwanamke, au sio? Ikiwa mjane, ziko pesa hizo, au mheshimiwa hajaambia? Kuna pesa za vikundi ambazo hizo zinatakiwa tujiunde vikundi.
Halafu twende tukazikope kwa utaratibu. Lengo kubwa kuweza kuondoa yale mambo maovu ambayo yapo katika maeneo yetu. Naomba mheshimiwa, kama bado, hebu lichambue kwenye shehia yako tuweze kujua na tuweze kuvijua vikundi, halafu zifuate zile taratibu, kwa sababu tumeona kwamba kuna akina mama watu wanakuwa ni tegemezi siku zote, au sio? Wanamsubiri mpaka bwana aje, au sivyo? Hapiki mpaka bwana aje. Lakini kama atajishughulisha ataweza kukusaidia, mtaweza kusaidiana, au sivyo? Kwa hiyo nimesema nitaongea na mheshimiwa hapa ili tuje tukae kikao cha kubadilishana mawazo, kusikiliza zile changamoto ambazo zipo.